Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi. Zaidi, zaidi,
Zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi. Ni kweli zaidi na zaidi tumfahamu Yesu, tujue pendo lake na wokovu wake zaidi. Unamfahamuje Yesu? Halo? Halo? Amezungumza hapa Pastor Eli kwamba tumekombolewa. Tumekombolewaje? Kama haupo katika haya maneno, kujua kama umekombolewa ni vigumu sana. Zaidi, zaidi, zaidi
nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi.
Katika maisha haya tunayoishi, kuna watu wanafikiri ndoa ni utumwa. La hasha. Ndoa sio utumwa. Tunajifunza zaidi na zaidi kumfahamu huyu Yesu. Kuna wengine wameingia kwenye ndoa ili mradi na yeye aonekane ameoa, ili mradi aonekane ameolewa. Lakini katika maisha aliyoyaishi na msingi aliyotengenezewa na wazazi wake, hakutengenezwa vizuri. Na ndio watu wa namna hii wakiingia kwenye ndoa huwa anaona kama ameingia utumwani. La hasha. Kuna ya kujifunza wakati ukiwa unalelewa na wazazi wako. Inawezekana ulikuwa mkorofi sana, inawezekana hukuwa mtii, inawezekana uliona mzazi kama anakuonea, lakini chini ya jua hili hakuna mzazi asiyempenda mtoto wake. Mzazi yoyote anayekurudi ni mzazi ambaye anakupenda, lakini mzazi asiyekurudi anakuachaacha, huyo sio mzazi sahihi. Halo? Zaidi, zaidi, Maisha haya ukiyazingua na yenyewe atakuzingua. Halo? Hebu ishi wewe, usiishi mwingine. Na usiombe maisha haya ya kuzingue. Maana mtakuwa mnazinguana, anakuzingua, yanakuzingua na wewe unayazingua. Zaidi Tunajifunza maisha. Maisha tu. Maisha tu. Kwa sababu ni maisha ambayo tunaishi kila siku. Maisha ambayo tunakutana na watu tofauti tofauti kila siku. Usimsingizie mzazi kakuharibia maisha. Hapana. Na hasa wewe ambaye umeingia kwenye ndoa, kuna vigumu umeviona wakati ukiwa na mzazi wako, lakini kwa nini na wewe uende navyo? Si ubadilishe na wewe maisha jinsi ya kuishi, kwa sababu ukienda nayo yatakuzingua kwenye ndoa. Nijue pendo lako na wokovu wake kamili. Zaidi ni
Fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi.
Ni pendo tu. Tuishi kwenye pendo la Kristo, kwa sababu haya ndiyo maisha ya kila siku. Pendo, pendo. Sikiliza nikwambie, kuna wengine kweli tumeolewa na wanaume wakali, na umemuoa mwanamke mpole kabisa ambaye alifundishwa kwao na akaingia na tabia hizo, lakini akakutana na mwanaume mkali katili, yani ana pelembe hatari. Niwe mkweli binafsi, mwanaume anaongea sana. No. Unajua mwanaume ana kiasi cha kuongea, eh? Kwa sababu ndani ya nyumba mwanaume akiwa anaongea sana na mwanamke kwa sababu sisi wanawake tumebarikiwa kuongea. Hatari, usiguse. Ni sawa na glasi ukiiachia hapa ikivunjika, inavyopangaranyuka vipande vidogo vidogo na vingine hutaviona, ndivyo mwanamke alivyo. Lo, sasa pata picha na mwanaume naye anaongea vile kama mwanamke, hiyo itakuwa nyumba au hatari? Zaidi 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 ni
Fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Tunajifunza pendo. Mfahamu tu huyu Yesu ni nani, ndoa zetu zitakuwa imara. Tunazungumza maisha, ndugu zangu. Napenda sana kuzungumza maisha kwa sababu ndiyo ninayoyaishi kila siku. Natamani nikuambukize na wewe haya maisha. Lo, binafsi nimelelewa na mama mkali sana, hatari. Wewe huwezi kuishi na mama yangu, lakini sikuadopt zile tabia za mama, sababu nilimuona mama yangu anavyoteseka. Kila kitu kwake alikuwa ni hatari, ni mbogo. Niliyakataa yale maisha. Ni kweli Pastor mtoto hapa amesema alivyo mzazi ndivyo alivyo mwana. Na ukiangalia ni kweli, ukitaka kumuona yule mtoto alivyo, mtafute baba au mtafute mama. Kuna vijitu utaviona hapo, nasema huyu tabia za baba yake, huyu tabia za mama yake. Mimi nilizikataa. Unaweza kuzikataa kama ukitaka, unaweza, kwa sababu kuna vizuri vya kuviadopti na kuna vibaya vya kuvikataa, ili na wewe usije ukavipeleka kwako. Taachwa asubuhi. Zaidi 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 ni
Fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Nilisikiliza klipu moja ya mama mmoja mchungaji yuko Bukoba, akasema wakina baba wengi wanakufa mapema kwa sababu ya sheria. Kiasi ambacho hata mtoto akikaa tu kwenye kiti chake, yani aise, mimi ndio nimesema, mimi ndio baba, yani vitu vidogo tu umenidharau. Alafu wakati mwingine unakuta mama unamwambia tu taratibu tu kwamba baba. Ukikutana na mama msafi kama mimi sasa, kila kitu nyumbani kwangu kina utaratibu. Nimekuwekea dustbin pale ya kuweka nguo chafu. Nimekutengenezea kabati vizuri kabisa jikoni, na kila kitu nimekipanga kwenye utaratibu wake. Uchafu ni kitu chochote ambacho Unakiweka mahali ambapo sio pake. Ni sawa na nichukue hili ua hili liko hapo. Narudia tena, ni ua kabisa zuri, linapambwa kwenye meza. Ukishaliweka pale, kwangu mimi ni uchafu. Halo? Zaidi, zaidi, zaidi ni
Fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake
zaidi. Sasa baba umeshamwekea utaratibu wa dustbin pale chooni. Hello? Yeye kaja katoka huko kazini, kavua soksi, labda yuko hata sebleni, tuchukulie kachukua soksi kavua kaweka kwenye meza. Hello? Anajua yupo mwanamke kazi yake. Mnavyotutumia vibaya wanaume, mnavyotutumia vibaya wanaume sisi wake zenu. Nitakuja zangu huko mimi. Mimi huyo najiongelea mimi. Mimi, sawa eh? Sasa baba mpenzi wangu, tena nakuita jina zuri, unajua jina zuri eh? Zuri kabisa. My dear. Siza jamani. Sasa si unajua hapa ni mezani tunakula chakula. Sasa imekuwaje tena mpenzi wangu umeweka soksi hapa? Si ungeichukua tu ungeweka kwenye dustbin. Hivi wewe mwanamke ulifunzwa kwenu? Hello? Kwani si umeona nimeweka hapo? Wewe si uchukue tu ukaweka kwenye dustbin. Zaidi, zaidi, zaidi.
Fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Hello? Ni maisha tu. Ni maisha tu. Tunafundishana tu akina baba. Tunakumbushana pole pole. Pendo la Kristo. Anawaka. Mimi kwa sababu ni mke, na mimi sitawaka kama yeye. Maana ukiwaka kama yeye umetibua. Okay dear, lakini takuomba siku nyingine sio sawa. Ukaweke pale kwenye dustbin. Hapo nimechukulia mezani, kuna chumbani. Yuhu. Nimeshakuwekea na sehemu ya enka. Kivua nguo usitupe hapo chini wala kitandani. Kama umeona mbali kuweka kwenye dustbin. Sasa mimi sipendi nguo mume wangu arudie. Ukivaa leo, kesho marufuku kuivaa. Si ni mtoto wangu wa kwanza wa kiume bwana. Namlea kama mtoto. Ni mtoto wangu kabisa wa kiume. Yu. Zaidi, zaidi, zaidi ni
Fahamu
Sawa dia? Usiweke nguo hapa, weka. Kwa sababu ni lazima umuandalie utaratibu. Ni kazi yako wewe mama, wewe, sio yeye, wewe. Lakini nayo bado atawaka tu, na dustbin haiko mbali pale, na nguo kuichukua tukuiweka pale. Mwanamke gani wewe? Hujafunzwa kwani? Yaani maneno yote yanamtoka huyo mwanaume. Eric, uko hapo, usifanye hivyo ukioa. Wewe na kuandaa mapema kabisa. Vikichacha huko, mimi sikukufundisha. Na ni wewe nitakuita mkorofi, kwa sababu na kuandaa mapema. Sitegemei, siwazi, sifikirii kwamba katika maisha yako utakuja kuniletea kesi nyumbani kwangu. Namuandaa Eriki na wengine mlioko hapa. Mimi najiandalia Eriki kwa sababu najua atakutana navyo hapa. Vya kutosha vimeshiba. Kwa hiyo lazima nimuandae mapema. Hata vikianza kuja unaanza tu kuvi. Au sio? Au sio Mzemika? Si ndio? Ni kazi yangu mimi kukuandaa mtoto wa kiume mapema.
Kazi hapo hapo mama.
Wewe pokea tu. Pole pole. Pole pole pokea. Masogo anakuna kichwa, sijajua kwa nini. Mama vipi? Naye mjeuri sana. Wewe mwanamke vipi? Naye ni pelembe. Sio pelembe, mama amekataa. Halo? Wanaume tuwe na kiasi. Usimtumie mtoto wa watu kama chombo chako cha kufanya kazi, kwa sababu wanaume wengi wanaonaga wake zao kama mahouse girl. Ni kweli ni house girl mwanamke ukiolewa kabisa, kwa sababu kila kitu kikiwa vala ngati haulizwi baba, anaulizwa mama. Ila tutumieni vizuri. Heliki upo? Nampenda sana Heliki, acheni nimwandae
sana.
Sio kwamba wengine siwapendi, hapana. Ndio pasta wangu hapa, lazima nimtengeneze. Kwa nini nimeongea haya? Kwa sababu ndoa nyingi sasa hivi ziko ICU na nyingine tumeshazizika kabisa. Sasa kwa nyinyi vijana wangu hapa, sitaki kuona hivyo vitu. Mimi ni mkali lakini nina kiasi, na ukali wangu kwako una maana. Vijana wangu walioko hapo waulizeni, nikimkuta amesimama tu na mlingoti hivi, habari yake wanaijua. Yaani unamuona, akimuona mama yule mwenye anatoka mbio, anajua hapa mama lazima. No, la unajua ni lazima tuheshimiane, tuwe na mipaka fulani. Mimi mwenyewe sikubali yani usimame simame hivyo na mume wangu, wapi? Kivipi yani? Kwa mfano wangu mimi. Zaidi zaidi zaidi
nimfahamu Yesu,
nijue pendo lake na wokovu wake zaidi.
Love you so much.